Nafurahi kukuona. Hongera sana mwanamke kwa kuwa tofauti. Na hii ni panelist session yetu ya pili. Tutakuwa na muda wetu mfupi kwa ajili ya maswali. Naamini kuna kitu utajifunza mwanamke ambaye uko mahali hapa. Mbele yetu tuko na Sofia Mbeyale pamoja na Stumai Simba. Karibuni sana. Huyu ni Sofia Mbeyale, ni mwanzilishi wa Peace Life for People with Disability, lakini pia anafanya Sophie Fast Food. Nina swali moja kwako, kwa muda mchache tu utatujibu sote kwa pamoja, naamini utatusaidia kwamba unaweza ukatutajia changamoto tatu kubwa kwa kifupi tu ambazo umekuwa ukikutana nazo katika yale ambayo umekuwa ukiyafanya. Karibu.
Asante. Habari za mchana. Naenda moja kwa moja kwenye swali. Changamoto tatu kubwa ambazo nimekutana nazo na naamini pia wengi waliopo hapa wamekutana nazo au wanakutana nazo. Cha kwanza, ukiangalia kwanza mimi kama Sofia, mimi ni mjasiriamali na hiyo Madam Sophie Fast Food, lakini pia mimi upande mwingine ni mwajiliwa, ni mwalimu. So hapa kuna vijana wengine ambao wanaweza wakatamani kuingia kwenye ujasiriamali, lakini pia wanatamani kuingia kwenye ajira. Changamoto ambayo ya kwanza mimi nimekutana nayo kwenye ujasiriamali ilikuwa ni mtaji, lakini nyingine ilikuwa ni wafanyakazi, kupata wafanyakazi ambao kweli anajitoa kusema kwamba anafanya kitu kama ni cha kwangu na nakifanya hata kama sihitaji usimamizi sana, ila nina uwezo wa kusimama mwenyewe nikakifanya kitu kikaweza kuzalisha kitu kingine na mimi nikaja kufanya cha kwangu tofauti na hiki. Au kwa sasa hivi wamekuwa ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo ndo ya pili ambayo nimekutana nayo. Lakini kwa upande mwingine ambayo changamoto nimekutana nayo ambayo inaweza ikawa labda iko tofauti kidogo, kama ambavyo dada Wakonta amesema unatakiwa uwe tofauti. Ukiangalia kwa upande wa hali ya kawaida kwamba kuangalia kwenye upande labda tuseme wa hali ya ulemavu kwamba mimi nipo hapa lakini ni mtu mwenye upungufu, mimi sio mlemavu ila nina upungufu wa viungo ambavyo vimekosa nguvu ya kufanya kile kitu kingine ambacho nakihitaji kukifanya zaidi. So ukiangalia upande wa ujumla kunakuwa kuna changamoto labda ya mazingira. Mimi ni mjasiriamali, mimi ni mwalimu, mimi ni kijana ambaye nahitaji kufanya shughuli mbalimbali. Ukiangalia upande wa usafiri, hilo limekuwa kwangu ni changamoto kubwa sana, ambalo kwa swali ambalo uliniambia mwanzo ambalo linaweza likakufanya ukahisi kukata tamaa. Kwa hilo ni changamoto kubwa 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 kwamba kuna wakati ambao nabeba bidhaa zangu natembea nazo naziuza. Sasa ile unaenda kupanda daladala, una changamoto ya usafiri ilivyokuwa, alafu uko kwenye hali hiyo ya upungufu wa kitu fulani ambacho kinakuonyesha kwamba kupanda daladala kwako inakuwa ni ngumu, au labda hata unafika sehemu kuna ngazi, kuna nini, mazingira yanakuwa sio rafiki na wewe. Lakini ukikaa ukifikiria kwamba nilikoanzia, lengo langu kutimiza ndoto zangu, kwani ilikuwa ni kwamba nikutana na changamoto ndio iweze kufanya kwamba iwe mwisho wa ndoto zangu? Naona hapana. Nasema hata kama iwe vipi, kufika lazima nitafika. Kwa mimi mara zote nimeona, yani ukiniuliza swali la changamoto ni ngumu kukujibu moja kwa moja, kwa sababu changamoto zote kwangu huwa naziona ni daraja la kufika pale ninapopataka.
Asante sana Sofia Mbeyale, karibu.
Nina swali moja tu kwa dada yangu Stumai, ninataka tu nijue kwamba ni kwa nini uji na sio kitu kingine.
Habari za mchana, wakubwa shikamoni. Ni kwa nini uji? First, unaambiwa ukifanya kitu unachokipenda ni rahisi kufanikiwa na sio rahisi kukata tamaa ukiwa unafanya kitu ambacho unakipenda. Toka niko shule 11 nilikuwa yani ile asubuhi uji dining lazima uji wangu uwe na madikodiko. Yaani mtu akija uji wa mai bwana pale lazima kuna vitu nimeviweka tabiadi karanga, sometimes nikienda shule naenda na ufuta nachanganya. Kwa hiyo nikawa nimeshaanza kuwa expert wa uji. Lakini pia mimi wazazi wangu walifariki nikiwa darasa la 4, nikalelewa na dada yangu, na yeye nilipofika chuo mwaka wa kwanza alifariki, akamwacha mtoto wa miezi 2. Kwa hiyo nikawa nakaa naye mimi namlea huku naenda chuo nikiwa nasoma pa FM. Kwa hiyo pale nikazidi kuwa expert kwa sababu nilikuwa namtengenezea yule mtoto lishe mbalimbali, kwa kuwa alikuwa hapati maziwa ya mama, lazima nitengeneze lishe nzuri, yani uji vizuri ili afya yake iendelee kuwa bora. Kwa hapo nikaendelea pia kuwa expert wa uji, nilikuwa natengeneza unga mzuri. Watu wengine wenye watoto pia wakawa wanatamani au wanakuja kuangalia ninavyotengeneza lishe mpaka yule mtoto anakuwa anapenda ule uji. Kwa hiyo nikawa sasa najua kutengeneza na lishe nzuri kwa ajili ya mtoto. Lakini pia niliangalia market nilipotoka chuo, kabla sijaanza uji niliangalia market, nikaona kuna sehemu mbalimbali za juice, watu wengi wanatengeneza juice. Nikaona mimi kwa kuwa kipaji changu, naomba kipaji chako ndo ajira yako, kipaji changu uji. Kwa hiyo nikaona nisiige, nifanye uji ambao naona naweza zaidi, pengine ningefanya juice singeweza kuboresha kuwa kitu kizuri zaidi. Kwa hiyo nikaingia nikafanya uji, na nilijifunza pia kwa watu wa juice. Siku hizi unakuta sehemu moja ina juice za aina mbalimbali. Kwa hiyo na mimi nikaona niweke uji za aina mbalimbali ili kuweka customer choice. Kwa hiyo nikaweka uji za aina mbalimbali, uji wa mchele, wa ulezi, wa ngano, wa mtama, wa tende na uji aina 5 kwa sasa hivi.
Asante, nadhani sisi kwa sasa tutakuwa tumemaliza, na kwa namna moja ama nyingine naamini kuna kitu umeweza kujifunza ama umeweza kusogea kwa namna moja ama nyingine. Asante sana.
Tuongezee makofi na vigelegele timu nzima ya panel.